Klabu ya Simba imeendelea kutepeta mbele ya klabu ya Yanga mara baada ya leo kufungwa tena mara ya nne mfululizo kwa goli moja ambalo wamejifunga mara baada ya cross au faulo iliyopigwa na Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka kuonekana kabisa haina madhara, lakini kilichofanyika ni kwamba kipa wa timu ya Simba akaenda kutoa mpira ulipokuwa unaelekea na kurudisha ndani ya uwanja na Max Nzengeli alikuwa pale akauchukua ule mpira na kuelekeza golini na ukaleta kashikashi ambapo Msonda lakini pia Kijili ili auokoe mpira akawa ameukwamisha ndani ya kamba na Yanga kushinda kwa goli 1-0. Ni mchezo ambao ulikuwa na kasi kubwa sana, lakini pia ulikuwa na ufundi mwingi sana. Makocha wote ni kama walikuwa wamesomana. Mpira ulikuwa umeanza kwa nguvu sana na kasi sana kwa upande wa klabu ya Simba ambao walikuwa wamepushi sana mashambulizi. Mara mapema sana walikuwa wanafika langoni kwa Yanga, huku Yanga wakiendelea kuwasoma kwa mchezo wao. So dakika 15 za mwanzo Simba walikuwa wanaelekea kupata goli, light wangekuwa makini tu, lakini kutokana na kwamba walikuwa na papala na kuonekana kama mchezo wanautaka sana, so kitu ambacho kilitokea ni kwamba kikapelekea Yanga wakawa wamewasoma mapema sana na kurudi mchezoni na kuzuia zile hatari zao ambazo walikuwa wanazifanya. Kipindi cha kwanza kikaisha kwa bila kufungana, huku kipindi cha pili kikianza kwa kasi vile vile kama ambavyo Simba walianza kipindi cha kwanza na kipindi cha pili kikaanza hivyo hivyo. Alikuwa ni Leonel Ateba ambaye yeye na golikipa amekosa goli la wazi kabisa, kitu ambacho wengi wameshangaa. Ukiangalia pia goli ambalo alikuwa anaelekea kulifunga Leonel Ateba ni kama ilikuwa ni bahati yake, kwa sababu pia marefari walikuwa hawajaona, lakini ile ilikuwa ni offside ambayo ilikuwa imetokea. So ukiangalia vizuri unaweza ukaona kabisa alikuwa amezidi, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba marefari hawakuona, lakini kwa ilivyo sio bahati basi akakosa ule mpira na Diarra akaonekana ni shujaa kwenye ule mpira mara baada ya kuokoa. Yani ilikuwa ni 1v1, lakini Diarra akashinda akaokoa, tunaita double save. Baada ya kuokoa kutoka kwa Leonel Ateba ukarudi mara baada ya mabeki kuokoa, bado ukawa ndani ya mchezo ambapo Simba pia walikuwa bado wanaumiliki. Alikuwa ni Mtale ambaye alipiga shuti tena, bado Diarra akaliokoa. So unaweza ukampa credit Djigui Diarra kwa save ambazo amezifanya, lakini mechi ilikuwa kwa upande wa Simba ambao pia wanaonekana walikuwa wanautaka sana mchezo. Yanga walikuwa wanashambulia, lakini mashambulizi yao yalikuwa yanaonekana ni ya hatari sana, japo walikuwa wanaenda mara chache chache kwa Simba, lakini ilikuwa kila wanapoenda langoni kwa Simba basi shambulizi lao linakuwa ni la hatari zaidi ya yale mashambulizi ya klabu ya Simba. So ni mara ya nne mfululizo Simba wanafungwa mbele ya Yanga. Miguel Gamondi mpaka sasa hivi bado hajafungwa na klabu ya Simba. Hajafungwa na klabu ya Simba toka amefika kuifundisha klabu ya Yanga, na hiyo ndo rekodi ambayo anaendelea kuisimamia. So tunaweza tukasema labda Simba kuja kuifunga Yanga sasa hapa aondoke Miguel Gamondi, huenda ndo anaweza kamfunga Yanga, lakini kwa sasa hivi inaonekana Gamondi amekuwa ni fundi wa mbinu, akawaachia mpira Simba wachezee kwa muda ambao wanakuwa nao, lakini yeye akiushika mpira anafanya vitu vya maana ambavyo vinaweza vikaisaidia timu. Japo pia ukiangalia na kuwaachia wachezee mpira muda wote huo, lakini bado possession Yanga alikuwa anaongoza, huku Simba akiwa bado yupo nyuma possession kwa umiliki wa mpira kwa maana hiyo. Lakini ndo hivyo, mechi imeisha, japo mashabiki wengi wa Simba hawajaridhika na kilichotokea, wanaona kama walistahili kushinda, lakini ndo hivyo, haikuwa bahati, Yanga wamewakanda tena.